Vile tumejua hii basi tumesema ni na library ya kusomea, kwenda trips, kwenda academic trips. Pia hii basi tulinunua asaidie wananchi hapa. Hii basi ni ya kusaidia wananchi kwa sababu wananchi wanalipa kodi, na hii pesa tumenunua kupitia CDF. Nataka kuambia waziri ya elimu. Naona hapa tulikuwa na quality assurance officer. Nataka kuambia waziri wetu, Dr. Professor Magoha kwamba juzi ulisema ati basi hawezi kutumiwa na wananchi. Wacha tukwambie, ministry anunue yao. Hii ya CDF ni ya wananchi. Ya CDF tumesema ni ya shule na ya wananchi. Na kwa hivyo tunasema kwamba wajumbe kama sisi tumesema basi lazima isaidie vijana, watoto wa shule na pia wananchi. Kama unataka kutembea Mombasa, kama unataka kwenda harusi, hizi buses lazima isaidie wananchi. Hatuwezi wananchi waumie na basi iko. Kuna kitu kama hiyo. Kwa hivyo hata kama ni kuweka mswada kule parliament, tutaweka na tutapitisha kwamba basi zetu ile tunanunua kwa CDF ama kwa pesa ya wananchi. Sana sana tunaongeza pesa ya wananchi, sana tunanunua basi. Na kwa hivyo tunataka kumuomba waziri ya elimu kwamba kama unataka kuweka vikwazo, nunueni basi yenu ya wizara ya elimu. Lakini sisi tunanunua kupitia sisi. Sisi tumechaguliwa na wananchi na we are there to represent their interest. Ama nini wananchi? Si nyinyi mmetuma sisi kule? Na umeambia sisi tunataka basi hapa ya wananchi. Na kwa hivyo tumefanya hivyo. Mage mache tukokongeti tage nungo bertage tenu na mange telebunu na letu. Kwa tumesema basi ni ya shule kusaidia masomo na pia kusaidia mashule zingine, kusaidia primary schools, kusaidia secondary schools zile zile kwa karibu kwa Mogotio kwa jumla.
Sasa nataka nikuombe kwamba sheria ambazo unazitoa saa zingine, orders ambao unatoa kwa walimu na kwa mashule, sio vyema, hatupokei vizuri, kwa sababu katiba ya Kenya nasema kila kitu ni participatory, kunatakikana public participation. Sasa ukiamuka kama waziri tu unatoa order ati basi isitumike tena, na ujue hata hiyo basi nani alinunua. Sasa hii tunanunua basi kwa CDF, alafu wewe unatoa order bila kutueleza, kwani basi ni yako? Waziri namna gani? Wewe don't lecture us the way you have been lecturing in university. No, this is public. And public, you need to console us. Mambo ya basi tunasema raia watumie basi, tuna haki basi itumike. Hakuna mtu ambaye anatumia basi kwa njia mbaya. Sema tu utaratibu ya kusema wale ambao wako kwa elimu, wakubwa wa elimu, kama wale wako kwa sub county, waangalie mashule watumie kwa njia mzuri. Hiyo ni sawa, lakini kusema ati kwamba isitumike, wewe bwana, hii basi tuliamua na ni pesa zetu na ni raia waliamua, na lazima tuheshimu raia. So nataka nikuombe, hebu enda kwa upole.
Alafu hii mambo ya kusema ati oh, shule ikinunua basi ati isitumiwe na raia, hiyo ni jambo mzuri sana. Sisi tunasema kama wajumbe hatutakubali wananchi wasitumie basi. Sisi hatutakubali. Tunataka basi isaidie wanafunzi, tunataka basi isaidie raia wetu wakiwa wanataka kutumia kuenda sherehe fulani ama hata kutembea kuona watu vile wanalima kwa sehemu zingine. Hiyo lazima tukubali wananchi wetu wakubaliwe watumie basi ya shule. So that one I want to tell the minister is dreaming. We will not allow, and in fact we are going to propose a motion. Hata kama tukikasirika zaidi tunaweza kumtoa huyo minister kama akicheza sana, kwa sababu in fact what he did last year Was a very bad idea of closing schools for more than 1 year. It is very wrong. There is no country in the world where children were stopped ati wakae kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona.